Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Maneno mengi yamezungumzwa na mimi kwa bahati nzuri nimepewa kazi ya kupiga penalti ya mwisho, na unapopiga penalti ya mwisho lazima uwe umetulia. Ndugu zangu, tunapozungumzia habari ya utawala bora, kwanza tukubaliane mambo ya msingi. Utawala bora, vyama vya siasa vinashindana kwa sera. Kila chama kinapeleka sera kwa wananchi kwenda kuomba kichaguliwe. Uchaguzi mkuu umepita, chama kilichochaguliwa ni CCM, ndio kimechaguliwa kwa wingi. Chama hichi hakichaguliwi kwa rangi zake tu, kinachaguliwa pamoja na ubora wa sera zake. Na CCM ndio inapewa nafasi serikali itafsiri ilani yake kwa miaka 5 bila kujali kwamba jimbo hili la Chadema wala jimbo hili la NCCR wala jimbo hili la chama gani. Ilani inayotekelezwa pale ni ilani ya mshindi wa ujumla. Na wapinzani wanapewa kazi ya kuopozi, kuleta sera mbadala kama wanazo, lakini wetu hao kwa sababu hawana, ndio maana mnasikia madudu haya. Kama wangekuwa na sera mbadala wangekuwa wanaeleza kwa hoja. Unasikia hoja hivi ni serikali gani? Mimi namuombea sana Mungu ambariki Mheshimiwa Rais, aendelee kutumia hekima. Na nyie mawaziri muendelee kutumia hekima. Hivi ni waziri gani anatukanwa, anasemwa vibaya, alafu tena anatakiwa apeleke maendeleo kwenye jimbo la huyo anayemtukana? Hii iko Tanzania tu. Hii iko Tanzania tu. Na ndio maana mnaona tunapata tatizo, kwa sababu uchaguzi ukiisha, wale walioshinda ndio wanakuwa na kazi ya kutafsiri ilani yao ya uchaguzi kwa wananchi. Sasa leo upinzani wa Tanzania mnaona unapiga kelele, wanataka kufaidi kwenye kushindwa. Mimi sijawahi kuona. Nyinyi mmeshindwa, mnataka kufaidi nini? Lazima mfesi utulivu, lazima mkae muwaache walioshinda watekeleze ilani ya uchaguzi. Sasa leo eti timu imefungwa bao 3-0, hiyo hiyo nataka ishangilie. Nyinyi mbona mnachekesha? Mimi sijawahi kuiona hii. Hii naiona Tanzania tu. Mtu anasimama anasema, oh, tunanyimwa hichi, tunanyimwa hichi.
Taarifa.
Mmeshindwa, mtulie.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima
Taarifa.
Mheshimiwa Bwege, kaa chini. Mheshimiwa LUSINDE, endelea.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana unaona kunaundwa kambi ya serikali na kambi rasmi ya upinzani, na wanaundwa mawaziri wa serikali na mawaziri kivuli.
Haya.
Leo wanaona aibu hata kutaja wizara zao kwamba huyu ni waziri kivuli. Hawasemi kwa sababu wanajua kivuli hakiaminiki. Nani ataamini kivuli? Wanajua kivuli saa 6 kiko sawa na mtu, saa 7 kinaanza kuwa kirefu, saa 12 kivuli ni kirefu kuliko mtu. Wanajua. Wewe uliwahi kuona wapi mbunge unasimama unampangia rais kitu cha kufanya? Hivi jamani, hii nchi mbona hatuna heshima na adabu kwa rais? Mbona hatuna heshima? Unampangia rais kwamba akija kwangu afanye 1 2 3. Hivi nyumbani kwako hata baba yako mzazi unaweza kumpangia wewe kwamba leo baba tule hichi? Inawezekana? Haiwezekani. Kwanza hamjasoma vizuri katiba ya nchi. Rais wa nchi ni mkuu wa nchi. Rais wa nchi ana madaraka makubwa ambayo hata kikatiba hajayatumia. Mnapiga kelele. Rais akiyatumia hayo madaraka yake akiyatumia, hamponi nyie. Ndio maana mimi sasa naomba Watanzania, hebu mwakati tukubaliane. Unajua wakati mwingine kuwahi sana nayo ni tatizo. Kuwahi sana nayo ni shida.
Mheshimiwa, taarifa mwenyekiti.
Tunaambiwa kwamba kuwahi sana ni tatizo.
Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa mwenyekiti, taarifa.
Tunaambiwa hata mtoto wa kike wakati mwingine
Mheshimiwa mwenyekiti.
via vyake vya uzazi ndio abebe ujauzito, kinyume cha hapo ataugua. Upinzani wa Tanzania uliwahi sana. Kwa hiyo mimi nahisi umepata matatizo. Uliwahi sana. Kwa hiyo sishangai kuwaona kambi nzima ya upinzani badala ya kujenga hoja za kisiasa zenye mwelekeo wa kusisimua serikali, mnaleta hoja za udumavu. Angalia upinzani ulivyodumaa kwa sababu ya kuwahi. Wamewahi sana kabla ya wakati wao, wamejikuta wamedumaa. Natangaza kwenye bunge hili, tatizo tulilonalo, tuna upinzani udumavu. Wamedumaa kisiasa. Wamefika mahala hawawezi kujenga hoja mbadala. Kazi yao ni kulalamika na kupiga kelele kama unavyowasikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushauri nchi yetu, George Mkuchika kwenye utawala bora, shikilia hapo hapo. Hakuna nchi yenye utawala bora usio na mipaka, haipo duniani. Umeng'ang'ana unataka kufanya maandamano ya nini? Mbona Asubuhi hamwendi, sembuse maandamano. Hakuna serikali ya namna hiyo duniani. Uruhusu watu wafanye fujo tu. Eti mtu anasema, oh, mimi nataka niende nikahutubie mkutano. Wewe jimbo lile umeshindwa kuhutubia kitu gani? Utaeleza nini? Huna sera, huna ilani, huna kazi unayofanya pale. Unataka ukahutubie ueleze nini? Kama sio kufanya kampeni kabla ya wakati. Nyinyi mnataka mpate ruhusa ya kwenda kufanya kampeni kabla ya wakati. Sisi ndio washindi jamani, tuwashindwa tena Miss Tanzania. Kachaguliwa mrembo mmoja, wengine wote wamekaa kimya. Wamekaa kimya. Lakini hao wanashindwa hawa. Sisi ndio washindi. Nakasikia kadada kamoja akasema, LUSINDE nakupenda, tulia, dawa ingie. Mimi na mke na watoto watano.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.